Zuchu amevuta utambulisho wake kuwa yeye ni msanii wa chini ya record label ya Wasafi Classic Boy kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni baada ya masaa machache kupita tangu aliposema anaipeleka Wasafi mahakamani juu ya vitendo vya kumdhalilisha wanavyozidi kumfanyia. Hii imeleta maana kwamba inawezekana Zuchu kajiondoa WCB Wasafi ama katika record label ya Wasafi Classic Boy. Atabaki kuwa msanii huru. Zamani bio ya Zuchu imeandikwa kuwa ni artist wa record label ya Wasafi, imeandika kwamba artist under WCB Wasafi record label, ila na sasa amebadilisha na kuondoa Wasafi kwenye bio yake. Hii inapelekea kuwa nikumbushe tu kwamba Zuchu ni moja ndani ya wasanii utambulisho wake umekuja ni tofauti kabisa na wasanii wote ambao wamekuwa wakitambulishwa pale kwenye ardhi ama pale kwenye kasri ya Diamond Platnumz, ama nikisema CEO wa WCB Wasafi amekuwa akiwa anamweka Zuchu kipaumbele. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameposti kwamba artist musician from East Africa Tanzania farm GPG, afu akasema good people gang, akasema peace and money album. Hii imetolewa kuwa ni under record label ya Wasafi Classic Boy. Inapelekea kwamba inaonekana kuwa Zuchu ni moja ndani ya wasanii ambao tayari wameshajiweka vizuri na kuonekana kwamba wameshaelewa ni kitu gani ambacho kimemtoa Konde huko kwenye ardhi ama huko kwenye umiliki wa Wasafi Classic Boy. Baadhi ya wasanii tofauti wamekuwa wakijitoa ndani ya record label hiyo ya Wasafi Classic Boy ama WCB ni kutokana na kwamba kila aliyetoka imeonekana amezima kabisa. Je, unahisi kama na hii itakuwa ni moja ya sisi kwenda kumsahau Zuhura ama itakuwa ni moja ya sisi kuwa kwamba Zuhura amewayaga kuwa msanii wa WCB? Dadangu Zuchu, jiulize, yuko wapi Mavoko? Wako wapi walianza WCB? Wako wapi wakina Qboy Msafi? Lakini hii leo umeweza kutangaza kwamba wewe umejitoa katika record label ya Wasafi Classic Boy. Endapo ukisema record label kubwa ambazo zinaweza kuifanya Afrika ama East Africa, kamwe hutoweza kuitaja lebo ya Wasafi Classic Boy. Na hii inaweza kuonekana kwamba inaweza kuwa ni mwanzo wa mafans wa muziki wa Bongo Flava kumuondoa Zuchu kabisa katika masikio yao. Inaweza kuwa ni moja ndani ya vitu gani ambavyo vimeweza kuvifanya mpaka muda huyu mimi na wewe tuweze kujiongezeana news hizi. Kama Zuchu ameweza kuivuta neno WCB Wasafi kwenye bio yake ya Instagram ni kwa sababu ya maandishi ambayo ameweza kuyaandika, na akasema kwamba anaweza kwenda kuwashtaki WCB kwa kitendo vya kumdhalilisha. Hii ni Drama News Star kupitia YouTube channel yangu. Unaweza kutufollow kuanzia sasa ili update kabisa kupata news kubwa. Ikumbuke kwamba kama Zuchu ameweza kuondoa bio yake kuwa yeye ni under msanii chini ya Wasafi Classic Boy ama ya WCB, unahisi kama je, itakuwaje mahusiano ya Zuchu na bosi wetu Diamond Platnumz? Niite Kube Drama DRAMA ubuki usesera abakobwa bose. Welcome again, kama tayari mshabonyeza button nyekundu niseme respect sana kwako, na kama bado fastisha kabisa uli update kupata zile news kubwa zenye uhakika. Unaweza kaingia Instagram yake uweze kupekua pekua. Hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.